Okay, kozi hii ya mwisho au kipindi hichi cha mwisho inahusika na kuwasilisha ujumbe, kuhubiri au kutoa hotuba. Na nitataja mambo machache ambayo yanaweza kutusaidia katika kufanya zoezi ya namna hiyo. Kuna kozi nzima ambayo inaitwa Homiletics ambayo inahusika hasa masuala ya kuhubiri, na pale tunaangalia zaidi mambo yote ambayo yanahusika na kutoa hotuba au kuwasilisha ujumbe. Lakini hapa ninataka tu kutaja mambo machache na kwa haraka kidogo, kwa sababu saa nyingine utapenda kuongea na watu, utapenda pia labda kuhubiri au utapata nafasi ya kuhubiri kwa sababu umeanza kusoma mambo ya theolojia. Kwa hiyo ninapenda kutoa machache. Kitu cha kwanza ambayo ninaona ni muhimu ni kufikiria juu ya wasikilizaji wako. Wasikilizaji wako kama wataweza kufaidi mafundisho yako au ujumbe wako, lazima wakuelewe. Na kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sisi watu tunatofautiana. Kuna watu, kwanza kuna watu wazima, kuna watu ambayo bado hawajawa watu wazima, kuna watoto wa umri mbalimbali, na kupokea kwao inakuwa ni tofauti, na uweza wa kuweza kutulia na kusikiliza kama ni mtoto mdogo au ni mtu mzima ni tofauti sana. Na jinsi utakavyowasilisha huu ujumbe itabidi itegemee wale wasikilizaji wako. Lakini pia tukiingia katika grupu kama kwa watu wazima, inaweza ikategemea kama hao watu ni wasomi au ni watu ambayo wako katika nafasi za serikalini, labda wanafanya kazi za kiofisi, au ni watu ambayo shughuli zao labda ni za mikono zaidi. Labda ni unafanya kazi katika kijiji pale karibu wote ni wakulima. Hao kuongea nao ni tofauti kuliko kama unaongea na watu ambao wanafundisha kwenye vyuo, kwa sababu wana reference mbalimbali, wana lugha tofauti, wana uelewa tofauti. Kwa hiyo jaribu kuelewa wasikilizaji wako na kujaribu kufikiria namna ya kuweza kuwasilisha huu ujumbe wako kwao kusudi wao waweze kupata faida mkubwa. Unapoandaa hotuba au ujumbe, weka kichwa cha habari. Hii unaweza ukafanya mwanzo au mwisho, lakini lazima yale unayoongea yaendane na kichwa chako cha habari. Ufahamu ni kitu gani unataka kuwasilisha. Usije ukapotea kwenye maongezi mbalimbali ambayo hahusiki na ule ujumbe. Kwa hiyo jaribu kuenda na wazo na kufuata hiyo wazo. Kama unaweka mfano, ule mfano ujenge wazo lako. Hata ukitia joke fulani cha kuchekesha, lakini bado ijenge pale ambapo unataka kuongea. Kila kitu ndani ya hotuba yako yawe yalenge kujenga ujumbe na yalenge kuwasilisha ule ujumbe ambao unataka kutoa. Kuna njia mbalimbali ya kuwasilisha ujumbe. Unaweza ukatumia vifaa kama picha, unaweza ukatumia watu wengine wanakuwa na kikaratasi, wanaandika kwenye ubao, ni njia nyingine. Wengine wanaweza wakatumia mfano wa wimbo ambao unakuwemo ndani ya ujumbe, ambayo pia inaelezea juu ya ujumbe na inaleta kumbukumbu kwa wale wasikilizaji. Kwa mfano, kama ukitunga wimbo ambao unaendana na ujumbe wako, kila unapoingia katika kipengele kingine au kichwa kingine cha habari, unaimba au inakuwa ni beti fulani. Mwisho wa ujumbe wako unakuwa na wimbo, na mnaweza mkawimba pamoja na kanisa au wale wasikilizaji, na ujue kwamba ujumbe wako utakuwa umeingia zaidi kuliko kama umeongea tu moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vifaa mbalimbali ambayo tunaweza kutumia. Wakati mwingine utakuta watu wanakuja pale mbele wanakuwa na zana mbalimbali za kuonyesha mifano mbalimbali ambayo inaweza kukusaidia kuelewa kila wanachojaribu kukiongea. Kwa hiyo kutumia vifaa vya namna hiyo ambayo inamfanya mtu aangalie pia kwa macho, asikilize kwa masikio, na hata akiweza kufanya mazoezi labda kwa njia ya kuimba, itamsaidia kuingiza kile unachokitaka kukielezea zaidi. Panga noti zako vizuri. Kwanza uweze kuyasoma mwenyewe, uweze kuyafuata mwenyewe, kama ni njia ya mtiririko tu wa maandiko au kama ni njia ya mind map kama ile tuliyoongea katika kipindi kilichotangulia. Yote hayo ni msaada kwako, lakini ni msaada tu wakati wewe mwenyewe unaweza kufuata. Kama Kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe mara nyingi natumia mind map wakati ninafundisha kwa sababu ni rahisi zaidi. Kwenye mtiririko wa maandiko mimi ni mwepesi sana wa kupotea, lakini kwenye mind map ni mara moja ninajua niko wapi na ninakuwa ni rahisi zaidi wakati ninafundisha. Lakini wewe inabidi utafute mtindo ambao unakufaa wewe. Notes si kwa ajili ya kusoma unapofundisha. Notes ni kwa ajili ya kukusaidia unapokwama kidogo. Kwa hiyo notes unahitaji kuwa umeyakalili, mafundisho yako huwa umeyakalili, unayaelewa, yanakuja tu kama mtiririko wa maji. Lakini wakati mwingine kuna kitu labda inakufanya usahau kidogo, unakwenda kwenye notes, unaangalia mara moja, halafu unaweza kuendelea na safari yako. Kwa hiyo notes lazima yawe wazi kwako uweze kuelewa. Kitu kingine ni muda wako. Jaribu kupima muda utakayohitaji kwa ajili ya ujumbe wako, ujue na uangalie vipengele, kila kipengele kiwe na nafasi yake ndani ya muda mzima wa ujumbe wako. Usije ukakwamia kwenye kipengele kimoja halafu vipengele vingine visipate muda wa kutosha. Jaribu kupanga mafundisho yako, kila sehemu ipate muda unaotakiwa kusudi uweze kuiwasilisha kwa njia nzuri. Kama utakuwa unaongea kwa muda mrefu kidogo au wewe si mzoefu wa kuongea mbele ya watu, uje na maji. Maji inasaidia sana kwa sababu kama hujaongea sana mbele ya watu, mara nyingi utakuta baada ya muda ni kama mdomo unaanza kupata shida, ni kama mate inakuwa kama gundi ndani ya bonda, alafu hata kuna sauti zinaanza kutokea kama hizi ambayo haileti raha kwako na inawezekana hata wasikilizaji wako watakucheka. Ukija na maji, unapoanza kusikia hiyo hali inaingia kidogo, kunywa maji kidogo, halafu unaendelea na safari, na hakuna atakayeona vibaya. Wataona kwamba vile umetulia. Unapofanya vitu kama hivyo, inaonyesha tu kwamba umetulia wakati unapofundisha au unapotoa ujumbe wako. Wakati mwingine unahitaji kujenga imani ya kwamba unaweza kufanya. Tuliongea juu ya kufadhaika wakati fulani katika kipindi kilichotangulia, na pale nilisema kwamba unahitaji kujikumbusha kwamba unaweza kusoma. Na hata unapotoa hotuba ni vizuri kujikumbusha au kujipa imani ya kwamba mimi nitaweza kufanya hiyo kazi. Na hii unafanya kabla ya kusimama mbele, lakini pia wakati unapokuwepo pale unapoongea, hata kwenye notes zako unaweza kuandika tu, hii si kwa ajili ya kuwaambia wengine, lakini kwako tu, ninaweza. Mambo yanakwenda vizuri. Hiyo itakupongeza, itakupa nguvu ya kuendelea na safari yako. Kuna wengine hawahitaji hiyo, wengine tunaweza tukahitaji hiyo zaidi. Na pia wakati umemaliza, unapofika pale umekaa tena, huenda andika mwisho wa noti zako, umefaulu vizuri sana. Unaona, unajenga kitu, unajenga hisia kwamba mambo yamekwenda vizuri. Hiyo inasaidia. Kama nilivyosema, wengine hawahitaji, lakini wengine tunahitaji kufanya hivyo kusudi tujisikie kwamba tumefanya kitu ambayo ni kizuri. Hiyo ni kidogo juu ya kutoa hotuba. Zaidi tutaongea katika hiyo kozi ambayo inaitwa Homiletics, ambayo ni kozi nzima inayohusika na mambo ya kutoa mafundisho au kuhubiri. Sasa kozi ya Studytecnique inaishia hapa. Tumepitia mambo mengi kidogo, lakini hatujaingia kwa undani sana. Kuna kazi za kufanya. Kila kipindi ambayo umesikiliza kinafuatwa na kazi. Na hizo kazi ninapenda uzifanye. Ukiweza kuzituma kwetu ni vizuri zaidi. Kama unaona kwamba ngoja nitazifanya mimi nikiwa hapa nyumbani tu, pia utajua, kwa sababu hiyo kozi kama nilivyotaja mwanzo kabisa ni kozi ya kukusaidia, lakini sio kozi hasa ambayo tunaiwekea grade fulani, isipokuwa ni kama kozi ya msaada kwa yule ambaye anaona anahitaji. Na ninafahamu kwamba ukizituma kwetu majibu ya maswali na kazi zote kwetu, tutaweza kusahihisha na tutaweza kukusaidia kupiga hatua nyingine zaidi nzuri katika masomo yako. Kwa hiyo tunakutakia mafanikio mazuri, Mungu akubariki, na utakapoanza kusoma kozi hasa za shule, nafikiri kozi hii utaona kwamba imekuwa ni msaada kwako, na tunakukaribisha sana katika kozi zingine ambayo ni kozi zaidi ya ufuasi na za Biblia ambayo itakujenga katika imani yako. Mungu akubariki sana na karibu sana tena katika shule yetu ya Koinonia.